Naam, hii ni sehemu ya 7 katika simulizi nzuri ya Zaidi ya Maumivu. Ninaamini tulikuwa wote tangu sehemu ya kwanza mpaka ya 6. Basi hii leo tuendelee kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea katika sehemu ya 7. Sehemu ya 6 tuliona kwamba kina Ibra walivyokuwa wanapambana kutoka katika supermarket baada ya kufanya ya kwao ambao walikuwa wameyapanga. Lakini Ibra aliweza kwenda katika sehemu ambayo kulikuwa kuna mhudumu na kutaka kuchukua pesa, lakini ving'ora vya polisi vilikuwa tayari vimeshafika. Hivyo Ibra alikuwa anataka kuondoka ili kujinusuru, ila yule mdada alianza kupiga kelele za mwizi mwizi. Basi vipi, Ibra alifanikiwa kutoka au la? Karibu tuendelee katika sehemu ya 7. Mimi ninayekusimulia ni Lucas Lumbas kutoka Simulizi Mix. Ibra anapotoka mlangoni bwana, alipishana na askari ndio anaingia kutokana na alivyovaa. Sasa anaonekana mtoto, yani Ibra hakushtukiwa sana kwa sababu jinsi alivyovaa anaonekana ni kama katoto tu. Ibra alitoka mpaka nje na kuona bodaboda. Hapo ilibidi mtoto wa kiume aanze kula mitaa kwa mguu. Watu wengi hawakugundua kama Ibra ndio mhalifu. Walijua naye anakimbia kama wengine wanavyokimbia ili kujiepusha na ajali ya moto mle ndani. Ibra alifanikiwa kukimbia maeneo hayo na alikimbia moja kwa moja mpaka magetoni wanakokaa. Ibra alifika amechoka mno. He, Ibra kulikoni na pesa ziko wapi? Hadija alimpokea Ibra kwa maswali baada ya kuona yupo mikono mitupu. Yaani Hadija sijui ikoje. Kwa hiyo pesa ni muhimu sana kuliko hai. Baada ya kuniulizia jinsi gani nimefika pa salama unaulizia pesa? Ibra aliongea kwa kuhema. Ibra, sawa uhai ni muhimu. Sasa tutawapa nini wale mabradha wa Baruti? Na wale bodaboda si watatuona sisi yani? Mimi naamini unawajua. Hadija wasiwasi wake mkubwa ulikuwa ni kwa wale majamaa waliowaahidi mitonyo, na ukichukulia wale jamaa ni njaa kali. Kwani ulionyesha kwamba tunaishi huko? Ibra naye wasiwasi ulimwingia. Huko hawapajui, lakini si tutakutana nao kitaa, huoni kama tunajiongezea maadui? Bana mpango umefeli, itajulikana mbele kwa mbele. Cha muhimu unatakiwa tuwakwepe wale majamaa mpaka tutakapopata pesa. Akina Ibra waliongea mengi. Mwishowe walijipongeza maana walijua kabisa watakuwa wamemtia walau hasara Mama J. Zilipita siku mbili akina Ibra wakiwa hawaonekani mitaani. Wale majamaa wa Baruti walijaribu kutafuta huku na huku kuwatafuta, lakini hawakuona kitu. Mawazo yao makubwa walijua fika akina Ibra watakuwa wamedakwa na polisi. Mwanangu Seke, amini hivyo. Mimi nakwambia wale madogo wamedakwa na wamedakwa na Mamero. Yaani ingekuwa hawajadakwa, mbona kitani tungeona tu? Maana kuzunguka kote huko alafu tusione, wale watakuwa wamekamatwa. Sema freshi, ila kama hapo raiani tutawapata tu. Akina Seki walikuwa wanajadili, maana walikuwa na hasira mno kufanya kazi isiyokuwa na faida, tena kazi hatari mno. Hatimaye ilipita wiki. Akina Ibra walienda kuzunguka mitaani na siku hiyo walikuwa makini kupita kiasi. Walipita maeneo karibia na ile supermarket. Waliona pameungua vibaya mno, na waliona baadhi ya watu wapo maeneo hayo wakiwa wameanza kupanda vizuri kwa ajili ya ujenzi tena. Hadija alifurahi mno kuona walau shangazi yake naye kapata hasara kidogo. Alijihisi mwepesi mno. Wakiwa wanaendelea na safari kwa mbele kidogo, kulikuwa na kampuni ya wazungu. Katika maeneo hayo waliona kundi la watu wakiwa wamezunguka wanashangaa. Akina Ibra nao walisogea. Waliona kuna mchawi kanasa maeneo hayo na watu walikuwa wamejazana kumshangaa mchawi huyo. Katika maeneo hayo alifika mzungu ambaye ndo alikuwa mkurugenzi wa kampuni hiyo. Alishuka kwenye gari lake la kifahari na kusogea eneo la tukio haraka. Ibra alipopiga macho aliona yule mzungu kaacha mlango wa gari bila hata kuuloki. Ibra aliangaza huko na kule. Aliona watu wengi maeneo hayo wapo bize na kumshangaa mchawi, na yule mzungu alikuwa anapenya katikati ya watu ili kumfikia yule mchawi pale katikati alipokalishwa. Ibra fasta alisogea kwenye ile gari la mzungu na aliona kibriefcase kipo ndani ya lilo gari. Hapo hakutaka kuchelewa. Alifungua ile briefcase na kuichukua. Hapo hakutaka hata kumshtua Hadija, maana aliona akianza kuzembea atashtukiwa. Ibra alipotea maeneo hayo, alikata vichochoro vingi mno, maana hakutaka kuonekana na mtu. Hatimaye alifika magetoni wanakokaa.
Hadija alijaribu kumtafuta Ibra maeneo hayo, hakumuona. Hapo uoga ulianza kumjia, naye aligeuza na kuanza kurudi magetoni ili akatuliza akili. Ibra alijilaza kitandani na alijua kabisa kwenye ile briefcase lazima kuna pesa. Ibra alivuta ile briefcase ili afungue aone aliomo yamo ama. Kabla hajafungua Hadija naye aliingia akiwa na hema. Ibra, kumbe upo huku. Kwa hiyo mwenyewe umeamua kunikimbia, si ndio? Hadija aliuliza huku akiwa na hema. Hadija, wewe huoni huu mzigo? Ulitaka nizembee pale pale ili nikamatwe? Ibra alimuonesha Hadija ile briefcase. Kwani ndani kuna nini? Mimi mwenyewe sijafungua. Yaani hapa ndo umekuta nilikuwa nataka kufungua. Ibra alishika ile briefcase na kuifungua. Ibra alipigwa na butwa baada ya kuona kile anachokiona sio kile alichotegemea. Kwenye ile briefcase walikuta madawa ya kulevya yamepangana na ilionekana ni ya bei mbaya mno. Mungu wangu. Ibra alishika kichwa na kushangaa. Kwani vipi Ibra? Wewe unauliza kwani wewe huoni? Haya madawa ya kulevya au nini? Ndio kama unavyoona. Sasa Ibra tunafanyaje? Hadija, yani mwenyewe hapata sielewi kabisa. Mimi Ibra naona huu ni utajiri. Kama vipi tutatafuta kina Seki tuwape hili dili, naona mambo yatakuwa super. Hadija, hapana. Sahau kuhusu hilo. Ndio maana moyo wangu ulinisukuma mno kwenda kwenye ile gari na hatimaye nikabeba hiki kitu. Mimi nahisi Mungu anakusudi na mimi, kwani sijawahi kufanya wizi kwa mtu asiye na hatia na mimi hata siku moja sijawahi. Na sidhani kama nitakuja fanya hivyo. Mimi nadili na wabaya wangu tu. Kwa hiyo Ibra, wewe unatakaje? Yaani hizi dawa tunaenda kuzitelekeza kwenye kituo cha polisi au tukazimwage wenyewe dampo usiku huu? Ibra, hivyo umechanganyikiwa eh? Yaani askari polisi ndio uwapelekee utajiri? Hivyo nafikiri hapo utakuwa umetibu tatizo au umejiongezea tatizo? Bwana, wewe niache. Ibra, hebu fikiria basi mara mbili. Kama ni usamaria wema kwa wananchi unataka, ni bora twende tukamwage wenyewe dampo basi. Basi poa, usiku tunaenda kumwaga dampo. Ule mwibia hizi mali asipozimia basi, naona ataumwa BP. Baada ya hayo mazungumzo walicheka na kupanga kwamba usiku anaenda dampo kuyamwaga. Sasa usiku kama kawaida walibeba briefcase na kuanza kukata mitaa kuelekea dampo. Ile wanapita kwenye duka fulani walikuta taarifa ya habari inatangazwa. Ilibidi wasimame. Walishangaa taarifa za habari zinatangazwa kuhusu tukio la kuungua kwa Majei Supermarket, na chanzo cha moto huo ni watu ambao sura zao hazikuonekana. Mara ilionyeshwa picha ya Hadija akiwasha kiberiti. Hadija, siku ile nilikwambia wewe unaangalia engo za kamera. Wewe ulikuwaje mpaka kamera zikakunasa? Ibra baada ya kuona ile taarifa ya habari ilibidi amgeukie Hadija. Bana we, mimi nishindwa kwa sababu mle ndani kila kona kuna kamera na kila engo kamera zinafika. Wewe unafikiri mimi ningefanyaje? Hadija naye alijitetea. Walipuuzia hizo taarifa, walizidi kusonga mbele huku akiwa wanalaumiana. Walifika damp ili wamwage zile dawa, ila walishangaa kukuta kwenye yale maeneo ya damp kuna gari kama tatu hivi za kifahari zimepaki. Ilibidi wasogee na kujificha ili waone nini kinaendelea. Mungu wangu. Ibra alishtuka na kushika mdomo. Ibra, vipi kwani? Unamwona yule aliyevaa suti nyeusi? Sasa yule ndo baba mdogo niliyewasimuliaga. Kwa mara ya kwanza toka Ibra anusurike na kifo baada ya kufukiwa akiwa hai, ndo leo anamuona baba yake mdogo. Hey, tunafanyaje sasa? Wewe tulia kwanza. Akina Ibra walizidi kuwashuhudia wale watu na ilionekana wale watu kuna biashara wanafanya, maana walikuwa wanabadilishana briefcase. Ila bahati mbaya akina Ibra hawakujua ni biashara gani na hawakusikia maneno waliokuwa wakiyazungumza. Wale watu walimaliza biashara zao na kuondoka yale maeneo. Akina Ibra hawakuelewa mchezo ulivyokuwa unaendelea. Hadija, sasa hapa nishajua kumbe ba mdogo bado yupo hapa hapa mjini. Kuanzia leo nife mimi afe yeye, nitakuwa naye mguu kwa mguu. Sasa Ibra, vipi kuhusu shangazi yangu? Ndio tutaachana naye ama? Hilo ndoa shaka. Tutadili nao wote, wewe usijali. Walikubaliana kwamba watasaidiana wote. Walifanya kilichowapeleka kule damp na kuondoka. Na msikilizaji, upande wa Mama J, Huku kwa upande wa Majei alikuwa anawaka, yani alikuwa yuko moto. Mapovu yalikuwa yanamtoka ya kufa mtu. Hivyo wewe Mandevu, siku hizi tumeanza kuzoeana eh? Mama J aliuliza kwa hasira. Kwani vipi Majei? Haya ni mambo ya kawaida mbona? Ah, we mjinga sana ni. Unasemaje yani kwamba unaona mimi supermarket yangu inachomewa alafu tunaona jambo la kawaida? Eh? Na unaona kuibiwa simu yangu yenye data za muhimu ni jambo la kawaida? Alafu kwa dharau badala ya kuniita bosi unaniita Majei. Siku hizi umeota mapembe. Naona mazoea yamezidi kazini. Unahitaji mimi Majei? Mimi si ni bosi wako. Ah, okay bosi wangu, tufanye aisha basi kwa sababu mimi sijahusika na hivyo vyote. Sasa na hayo tunaendelea kunilaumu, mimi sijahusika nayo. Kikubwa inatakiwa tujue tunawapataje hawa wahalifu. Mandevu, unajua unazidi kunikera wewe Mandevu. Yaani wewe unasema tu hujahusika na chochote. Ehe, aliyenitafutia mabodyguard wazembe nani? Aliyewatafuta walinzi wazembe wa getini kule supermarket nani? Kwa hiyo bado huoni kosa lako? Sasa nakupa wiki moja, naomba simu yangu iwe imerudi kwa gharama zozote zile. Achana na mengine yote, ila simu yangu ni muhimu kuliko vitu vyovyote, maana ile ndo kila kitu. Mama J alikuwa amepaniki, ni hatari. Kilichomchanganya ni kuhusu ile simu waliosepa nayo akina Ibra, na inaonekana hiyo simu ilikuwa na siri nyingi sana. Basi Mandevu wakishirikiana na Joni walitafuta vijana kama 200 hivi na kuwasambaza mji mzima. Walikuwa wanasaka wahalifu wao na kuisaka simu. Kibaya zaidi, sura za hao wahalifu zilikuwa hazionekani, maana siku ya tukio wakiwa pale kwenye gari wanavunja kioo, walivaa hijabu na walionekana wote ni watoto wa kike. Hicho ndio kilikuwa kinawachanganya kina Mandevu. Alafu anko Mandevu, ujue wale waliochoma ile supermarket yetu ndo wale wale waliomwibia mama simu kwenye gari. Da, hii kazi ishakuwa ngumu, acha tu. Sema tukifeli inabidi tutangaze tu kwenye vyombo vya habari kwamba tumepotelewa na simu aina fulani, atakayepata donge nono itatolewa. Hebu acha kuwaza ujinga we naye. Wewe unafikiri kuna mtu atajitokeza? Alafu mimi nahisi hiyo simu itakuwa ishafutwa kila kitu. Na iko huko iliko hata ukute inatumika. Ah, Mandevu, ile simu mimi naamini bado haijawashwa. Unajua ile simu tuliwekea security. Sasa ukiwasha tu lazima italeta, yani nani, taarifa zitamfikia mama. Hadi saizi ya taarifa sijasoma kwamba simu haijawashwa. Alafu Joni, hiyo simu kwani ina muhimu mpaka yani mwanze kutumia gharama hivyo kuitafuta? We anko, fanya kazi uliopewa. Kuhusu umuhimu wake haikuhusu mimi nadhani. We kikubwa tu fanya kazi ambayo umepewa. Kuuliza ni baadaye. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Anko Mandevu na Joni wakiwa wametulia kwenye gari baada ya mizunguko ya kutwa nzima. Ilipita wiki moja bila mafanikio yoyote. Hapo walikuwa hawana namna yoyote, ilibidi waende kwenye vyombo vya habari kwamba kuna simu aina fulani imepotea. Atakayepata atapatiwa kiasi cha shilingi milioni 50. Msikilizaji, mturudi upande wa Ibra na Hadija. Akina Ibra wakiwa wamekaa kwenye pabu fulani hivi wanakunywa soda, waliona taarifa habari kuhusu ile simu waliomwibia Mama J. Hehe, Ibra, unasikia hiyo milioni 50? Hadija alishangaa baada ya kusikia kwamba atakayepata atapewa milioni 50. Au ni mitego nini? Ibra alipata mashaka. Du. Siamini. Sema Ibra, ile simu tofauti na simu zingine ujue, au wewe hujashtukia kuhusu hilo? Unakumbuka ile siku nimeifungua ile simu nyingine tuliyoitupa kule? Yaani nilivyoifunga tu kuna vitu ilileta, inaonekana hizi simu zina mambo makubwa. Da, Hadija, kuna kitu nimegundua. Inaonekana ile simu ina siri za shangazi yako nyingi sana. Ah, kwa tunafanyaje sasa? Au tukaiharibu ili tuingie tu hasara yote? No, Hadija, turudi kwanza home, tutajua cha kufanya. Ibra na Hadija baada ya hayo mazungumzo walirudi ghetto kuweza kutuliza vichwa. Walikaa kama siku tatu huku wakiwa hawaelewi wafanye nini ile simu, maana kila wazo ambalo walikuwa wanaliwaza walikuwa wanagundua sio sahihi. Ibra, kuna kitu nimewaza. Nahisi hiki kitakuwa vizuri zaidi. Hadija alipata wazo la tofauti.
Upuzi gani huo? Hebu useme niusikie. Ibra, tufanye mpango tuwatafuta akina Seki, wale wazee wa njaa kali. Wewe naona umerogwa wewe. Tuwatafute ili weje? Wewe una pesa ya kuwalipa, si unajua natudai wale. Ibra, usikurupuke. Wewe kama una cha kuongea tulia, mimi nikupange sawa. Wewe kikubwa njoo tufanye mpango, tuwatafute, tukishawapata mengine wewe niachie mimi. Hadija aliongea kwa kujikubali. Hivyo Hadija, unajiaminia nini? Wewe kama vipi niambie mpango mzima nijue kama inafaa kuwatafuta ama vipi? Ibra, wewe acha. Sawa, cha msingi fanya hivyo tuwatafute, alafu hapo ndo utanikubali. Mimi si nawajua wale wazee wa kujilipua tu. Wewe usijali, tuwatafute. Haya bwana. Kesho tu unajua tutawapata pale kwenye kijiwe chao. Sasa lete ujuaji uone kama hatujafanywa supu. Akina Ibra walikubaliana kuwatafuta wale wazee wa njaa kali. Japo Ibra naye hakujua mpango wa Hadija ni upi. Kama kawaida bwana, masaa hayagandi. Ilifika siku nyingine akina Ibra waliamkia kwenye kijiwe cha akina Seki. Walijua hiyo mida lazima wakute. Ile tu wanafika kwenye kile kijiwe waliwekwa mtukati. Oa, nyi madogo mnatuchukulia sisi maboya eh? Yaani mmetudhulumu pesa zetu alafu tena mnajileta. Seki aliwaka ni hatari. Hapo alikuwa ashampiga Hadija mtama yupo chini. Oa Seki, tuliza mzuka kwanza tuwasikilize, wameleta pesa zetu au kuna upuzi mwingine wametuletea? Ibra yeye alikaa kimya akiwa anamwangalia Hadija. Maana Hadija yeye alisema akikutana tu na kina Seki mpango wote achiwe yeye. My brother, kwanza samahani kwa yote aliyotokea. Hadija alijitetea baada ya kuinuka pale chini. Mambo ya samani bwana hatuhusu. Tunachotaka kujua mmetuletea pesa zetu au ndo tuanze kuwachezesha kichapo hapa? My brother, msijali bwana. Pesa ipo tena zaidi ya ile tuliyokubaliana. Ila kuna changamoto zilitokea hapo kati ndio maana mlikuwa mtuoni kitaa. Ehe, tupe hizo pesa sasa. Msiwe na papara sasa. Hapa hatuna keshi, pesa zipo benki. Ila kazi ndogo tunataka tuifanye na nyie ambayo mkikubali badala ya ile milioni 1 tulioahidi basi tuwapa milioni 10. Hadija alizidi kuwapanga. Wazee wa njaa kali baada ya kusikia milioni 10, walichachawa ise. Walisahau kwamba kuna pesa wamedhulumiwa. Ehe, hebu leta mchongo. Ila wewe wa hakika sasa. Seki aliongea kwa mizuka na shauku ya mtu anayetaka kujua kitu. Okay, mmeliona lile tangazo la milioni 50 kwa mtu atakayeokota simu iliyotangazwa? Hadija aliuliza hao swali hilo. Tuliliona. Sasa linahusiana vipi na dili unalotaka kutupatia? Au unataka uanze tena kuleta mapicha picha hapa? Hapana, sio mapicha picha. Kazi ambayo tunataka kuwapa ni rahisi sana. Yaani ni kama kunywa supu tu na chapati. Hiyo simu sisi tunayo. Kazi yenu ni kuirudisha hiyo simu na kupewa hizo pesa. Halafu baada ya hapo tunapiga mgao. Hapo vipi? Yaani kazi ni hiyo tu. Hivi mtoto unatudanganya au vipi? Au umekuja kutuenjoy tu? Seki hakuamini anachokisikia. Maana kazi wanaopewa na pesa hiyo inayotajwa mbona haviendani? Oa, Seki, mwambie atuonyeshe simu bwana. Kama kweli wanayo hata sasa hivi kazi inaweza ikafanyika. Hadija hakutaka kuvunga. Alitoa ile simu na kuonyesha. Akina Seki walitoa macho, maana hakuamini kile wanachokiona. Waliona utajiri upo puani mwao unanukia tu. Mama, we, kumbe ni kweli. Haya tupe sasa tukachukue mafedha muda huu. Seki aliongea kwa midadi huku akiwa anarukaruka. Aliona neema imemjia asubuhi asubuhi. Sasa brother Seki, hii kazi sio nyepesi kama mnavyochukulia. Na wale nao ni watu, na hii simu hawakupoteza kama walivyotangaza, bali waliibiwa. Kwa hiyo nao wana plan zao. Inatakiwa na sisi tuwe na plani kali zaidi za kuweza kuwazidi wao. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Aha. Ndio utuambie sasa hiyo plani sisi. So unajua tena sisi ni wazee wa kujilipua kufa hatujali. We fanya tu haraka tuambie hiyo plani tukachukue fedha hizo. Okay, cha kwanza inabidi tuazime simu kubwa, tuipige hii simu picha. Baada ya hapo mtaenda na hiyo simu tuliyoazima, mtaonyesha kwamba simu mnayo, wape pesa milioni 80 ndio mwakabidhi simu. Wakishawapa hizo pesa, Hakikisheni mnakuwa makini, hamfuatiliwi, yani mtakavyokuwa mnatoka pale msio mnafuatiliwa. Mkishapewa mtawaelekeza kwamba simu wanaikuta sehemu fulani ambapo sisi tutaenda kuiweka baada ya nyie kuja na pesa. Hadija alimaliza kueleza mpango mzima. Akina Seki walipiga makofi kwa mpango kabambe wa Hadija mpaka Ibra mwenyewe alikubali ule mpango. Kumbe katoto na akili hivi, watu kama nyie peponi moja kwa moja ese. Yaani Seki furaha ya kwenda kupata mtonyo alijikuta anakuwa chawa wa muda mfupi kwa binti Hadija. Hii kazi tunaifanya jioni na hakikisheni tukifanya hilo dili sawa, msionekane hapa mjini mwezi mzima, maana wale mimi nawajua watawasaka kila kona ili wachukue pesa zao. Bosi, huo ndoa shaka, hayo yote sisi tunajua, cha msingi ni tupate hizo pesa. Midadi ya kina Seki ilipanda ise. Yaani mpaka muda mfupi tu eti Hadija akageuka kwa bosi wao. Basi waliendelea kupangilia mipango yote na jinsi itakavyokuwa, wakakubaliana kwamba kazi itafanyika jioni. Yaani akina Seki kijiwe kilikuwa kikaliki. Walitamani masaa hata yaruke iwe jioni, maana sio kwa uchu ule wa pesa. Seki, nakwambiaje, tukipata hiyo pesa namuoa yule demu wa kule bondeni, napotea mjini hapa. Jamaa yake Seki alijulikana kwa jina la Dega, aliweka wazi mipango yake. Dega, ndio maana watu tunafeli mpango wetu. Yaani hayo malengo unayoongea kabla ya kuitia pesa mkononi yanatia nuksi mpango wetu ujue. Unapangaje kuoa wakati bado hatujapata pesa? Seki hakutaka mambo ya kupanga mipango kabla hujapata pesa. Akina Seki walipiga stori pale kijiweni, hatimaye ikafika jioni. Kama kawaida walikutana na akina Hadija. Hapo walichokifanya, walikodi taksi na yule mwenye taksi wakamwahidi mtonyo ambao asingeweza kukataa, na walimpanga kwa kumpa mchongo mzima ulivyo. Kama mpango wao ulivyo, dereva taksi aliwazima simu kubwa, wakaipiga ile simu ya Majei picha. Sasa nyie kina Seki, nendeni moja kwa moja mpaka pale kwake, uelezeni walinzi nia yenu ya kwenda pale. Najua ataruhusu kuonana na bosi. Mkishaonana fanya kama tulivyopanga, sawa? Mkishapewa hizo pesa, mtawaambia simu wanaikuta kwenye boksi ambalo sisi tutaliweka hapo kwenye mti baada ya nyie kututumia SMS kwamba mambo safi. Na mwambie wawahi ndani ya dakika 3 wao wamefika. Baada ya nyie kutoka na pesa, mtakuja nazo moja kwa moja kwenye taksi, kisha tunasepa. Hadija alitoa maelezo ya mpango mzima kwa mara ya mwisho, na muda huo walikuwa wamepaki gari kwa mbali. Nyumba ya Majei walikuwa wanaiona kwa mbali. Kama mpango ulivyo, akina Seki walishuka kwenye taksi na kwenda moja kwa moja katika nyumba ya Majei. Waligonga mlango na kutoa maelezo kwa walinzi. Walinzi baada ya kusikia taarifa zile waliwaruhusu waingie. Bahati nzuri kwao, muda huo wa jioni, Mama Jay, John pamoja na Uncle Mandevu walikuwa wamekaa kwenye bustani wanapiga story. Mara waliwaona wageni wawili wakitimba mle ndani. Ehe, nyie wavuta bangi, kimwaleta nini humu ndani? Na mbona walinzi wamewaruhusu kuingia bila ruksa yangu? Mama Jay baada ya kuwaona tu alianza kutema shiti bila kujua nini kimwaleta. Samahani mheshimiwa, tangazo lako la kupotelewa na simu tuliona na tumekuja kuambia sisi tunayo hiyo simu, kuna watu walituuzia. Seki naye aliongea kwa kujikubali. What? Mnayo? Iko wapi? Mama Jay baada ya kusikia habari za simu alivua miwani kwanza, halafu akasimama, maana aliona kama ndoto hivi. Ndio tunayo na hatuwezi kukuonesha kabla hujatupa hizo pesa. He, nyie naona mmeanza ujinga eh? Yaani kwa mnataka kututapeli kifarafara hivyo? Yaani mnasema tuwape pesa wakati hata simu hatuioni? John naye hakuwa nyuma, aliwaka. Bila pressure yoyote Seki alitoa ile simu ya dereva taxi na kuonesha zile picha za simu yao. Du, mama ni yenyewe, John alimwambia mama yake baada ya kuona ile picha. Mama J baada ya kuona ile picha yake alitumbua macho kuamini. Aha. Nyie sasa mmeingia cha kike. Simu mnatoa na pesa mpati. Yaani mtu ibie simu alafu tuwape pesa. Mama J aliongea kwa hasira baada ya kugundua kweli akina Seki ndio wenye simu. Kwa hiyo nyie mnahisi tumekuja hapa kipuzipuzi eh? Sasa sisi tunaondoka, na tukiondoka hapa mjue ndio simu ishapotea. Na kama mnataka kuikosa simu yenu moja kwa moja tuguseni, na tunajua siri zote zilizomo kwenye ile simu.
Sasa mkiamua kumwaga mboga, sisi tunamwaga vyote. Dega alipiga mkwara, tena ulikuwa ni mkwara wa maana, na wakatishia kama wanataka kuondoka. Basi nyie vijana, hebu rudini basi hapa. Kwani ni ugomvi basi? Nyie mlitakaje sasa? Mama J alikamatika, ilibidi awe mpole. Sisi tunataka milioni 100 na hatubembelezi. Kama mtaki basi, maana sisi sio wazee wa njia njia kama mnavyofikiri. Seki hakutaka kupindisha na alijifagilia uongo eti sio wazee wa njia kali. Johnny, hebu kimbia hapo benki katoe hiyo pesa haraka ulete hapa. Mama J wala hakusumbua kutoa ile pesa kwa sababu alijua akiwapa pesa na wakampa simu atageuka na atachukua pesa zake. Johnny hakuchelewa, alifanya kama alivyoagizwa. Alienda benki akatoa pesa akarudi nazo. Akina Seki walikabidhiwa pesa zikiwa zimepangiliwa kwenye briefcase mpaka juu. Akina Seki kwa kuchanganyikiwa tu hawakutaka hata kuhesabu. Haya, tupe hiyo simu, Mama J aliongea. Sasa tusikilize sawa? Sisi wajinga wa hivyo kwamba eti tuingie na simu humu ndani, mnaona ule mti? Mmeona eh? Ehe, simu ipo pale kwenye boksi ndani ya dakika 3. Hakikisheni mnaenda kuichukua ile simu. Seki alieleza. We. Sisi wajinga. I say, sisi sio wajinga. Umesikia? Tutaminije? Mkikimbia nazo kama sijui wa matapeli wengine. Mimi nadhani twendeni tu wote. Tukiona simu ndo muondoke na pesa. John naye hakutaka kuwa mzembe. Akina Seki ilibidi wawatumie SMS akina Dija kule nje kuwaelekeza. Akina Dija waliwaruhusu iwe hivyo. Basi kwa usalama wetu tuende na mmoja wenu tukachukua hiyo simu, maana hatuamini kabisa. Seki aliongea. Hebu acha ujanja ujanja kijana. Yaani nyie mpo wawili, sisi aende mmoja. Kama vipi wawili kwa wawili? Mama J naye alikuwa amewashtukia. Basi walikubaliana, Mandevu na John waliongoza na akina Seki. Huku kwenye gari akina Dija baada ya kutumiwa SMS waliweka simu kwenye ile boksi na kuliweka kwenye mti na walikaa standby. Akina Dija walioona kwa mbali akina Seki wakiwa wameongozana na akina John wanakuja. Dereva, washa gari kabisa. Yaani akifika hapa ni speed ya 4G, uzuri wao hawana gari. Hadija alitoa maelekezo kwa dereva. Akina Seki waliongozana mpaka kwenye ile boksi. Akina John baada ya kufunua kweli walikuta simu yenyewe. Wakiwa wanashangaa shangaa pale, mara kuna taksi ilifika pale kwa spidi kali na kusimama. Akina Seki waliingia haraka na ile taksi ikapotea maeneo hayo. Akina John warudi nyumbani wanakimbia, na walipomuelezea Mama J alikuwa hana wasiwasi. Alijua hao vijana atawakamata tu kwa sababu pale kwake kuna kamera ambazo tayari zilikuwa zimewachukua akina Seki. Mama, usiseme hivyo eti ujue zile pesa zinaweza kupotea kweli ujue. Je, wale watu wakihama mji utapatia wapi? John, wale hawawezi kunikimbia. Wewe unajua connection zangu eh? Wewe subiri. Kwanza hata wafike mbali. Mama J alikuwa anajikubali vibaya mno. Basi akina Hadija wakiwa mtu tano ndani ya gari yani dereva taxi, Seki, Dega, Ibra pamoja na Hadija walitembea na gari zaidi ya masaa mawili mpaka nje ya mji kabisa, ambako waliamua kupaki gari chini ya mti, alafu wakaamua kutulia huku wakiwa wanaangaliana usoni kama hawaamini kwamba dili limeenda kiwepesi namna hivyo. Jamani, haya nadhani tuhesabu hizo pesa, kila mtu afe kivyake na apite njia yake. Seki alikuwa hataki story nyingine zaidi ya mgao. Kwa hiyo nyie mnachukua milioni 10 kama tulivyokubaliana, si ndio manake au? Ibra aliuliza swali la mtego aone akina Seki wanasemaje. Nyie mmerogwa nini? Yaani pesa zote hizo tuchukue sisi milioni 10? Hapa tunaenda pasu pasu. Seki aliwaka baada ya kuona madogo wameanza kuchezea sharubu za simba mwenye njaa kali. Basi akina Ibra hawakuongea neno, walimwaga pesa zote chini na kuanza kuzihesabu, zilikuwa ni milioni 90. Yule dogo pimbi kweli. Yaani tusema tunataka milioni 100, yeye ametupa 90. Dega aliwaka baada ya kuona pesa haijatimia milioni 100. We Dega, hebu acha ukichaa. We mwenyewe huna hata buku hapo. Ulipo unaona hii milioni 90 ndogo? Sasa hapo pimbi nani kati ya wao au wewe? Ibra alimshangaa Dega kulalamika ile pesa. Dogwe, hayakuhusu sawa? Acha ngega. Nyie si mlisema tuseme milioni 80? Basi na nyie ni mapimbi.
Alafu acha mineno mingi bwana, tugane hizo pesa faster. Dega alikuwa anazitumbulia pesa macho muda wote huku akiongea. Basi kwa kumaliza ugomvi, akina Ibra na Hadija walichukua milioni 40, alafu akina Seki na Dega nao walichukua milioni 40, alafu dereva taxi akapewa milioni 10. Alafu haya masiala, yani huyu dereva kwa kijikazi kidogo tu hiki achukue milioni 10, baadaye apewe hata milioni 1. Huu utani wa ngumi kweli bwana. Dega bado alikuwa analeta soko soko tu. Yaani yeye alikuwa anaona pesa haimtoshi mpaka akaanza kutamani ya dereva. Dega, hebu acha muhaho. Sawa eh? Acha muhaho kabisa eh. Yaani wewe unaona milioni 20 utakayoipata ni ndogo? Wasingekuwa ama dogo muda huu, si tungekuwa kijiweni tunapiga tu miayo tu. Hebu acha ujinga basi. Kila mtu na riziki yake. Seki alimshangaa Dega kwa kutaka kumbania dereva taksi riziki yake. Basi Dega ilibidi awe mpole tu na kuomba radhi. Jamani, kuanzia leo tutakuwa tunapiga madili pamoja. Kuanzia leo tegemeeni madili mazuri na mepesi zaidi ya hili la leo. Na kitu kimoja, Seki na Dega, inabidi msionekane mjini mwezi mzima kwa usalama wenu, sawa eh? Hadija aliwatia maneno matamu ya kuendelea kupiga bingo. Yani we binti, na kukubali kweli yani. Yani ungekuwa umri wangu sije eti yani unaruhusu hivi. Ningekuoa. Kwa hiyo maana una miakili, kuanzia leo sisi tutakuwa machawa wenu tu. Maana ametufanya tuanze kula kwa mirija sasa. Seki alipoka kwa midadi ya kushika pesa ambayo hajawahi hata kushika. We mpumbavu nini? Umuoe nani? Mimi siolewi na watu wenye mapua makubwa kama wewe. Hadija alitema shiti naye. Yaani ilikuwa full utani. Walicheka na kufurahi, tayari giza lilikuwa limeshaingia. Oe, dereva, weka plate number tugeuze mjini bwana. Ibra alimwambia dereva, na dereva kweli alichukua plate number na kuiweka kwenye gari, maana wakati wa tukio plate number ilikuwa imetolewa. Na nyie vipi? Mbona mnapanda tena humu? Hadija alishangaa kuona akina Seki nao wanaingia kwenye gari wakati walikubaliana wenyewe wasirudi mjini. Bane, mimi kesho asubuhi ndo naondoka. Kwa hapa nataka nikapumzike kwetu kijijini kwa muda huu, acha nikajiandae mjini. Seki alijitetea baada ya kuulizwa. Hata mimi ni kama Seki tu. Dega naye aliitikia kwamba atahama mjini kwa muda. Basi dereva taxi aliwasha gari mpaka mjini tena. Baada ya kufika mjini hapo kila watu walienda kivyao, maana hakuna aliyekuwa na mdai mwenzake. Baada ya siku mbili akina Ibra waliajiri vijana wasio na kazi. Walizunguka mji mzima kuondoa yale mabango ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba wao wanatafutwa, na kazi hiyo ilifanyika usiku kucha. Akina Ibra hawakutaka kuhama kule Uswahilini, waliendelea kuishi kule kule ili mambo yao yawe yanaenda bila kutiliwa mashaka yote, licha ya kwamba pesa ya kwenda kuishi sehemu nzuri walikuwa nayo. Hadija, nina wazo. Ibra alifikiria kitu wakiwa siku hiyo wametulizana geto wanapiga story. Kwanza, hiki kijumba chote inatakiwa tuongee na mwenye nyumba atuuzie, na akishatuuzia hawa wapangaji majirani wawili tuwatimue ili tu tunaishi hapa peke yetu. Lilikuwa ni wazo la Ibra. Kwa nini mwaza hivyo? Kwani kuna umuhimu sana wa kufanya hivyo? Hadija alimshangaa Ibra kuwaza mawazo ya vile. Hadija, ni mwazo hivyo kwa sababu gani? Kuna sababu kuu mbili. Ya kwanza ni kwa ajili ya mambo yetu ambayo inatakiwa tuwakamilishe, yani hatakiwi mtu mbea mbea, maana naona hawa majirani wanadumu sana. Sababu ya pili, mimi na wewe hatuwezi kuendelea kulala chumba kimoja kwa sababu ni jinsia tofauti. Mwisho wa siku yasije akatokea kutokea ise. Hizo ndio zilikuwa sababu zangu. Ibra alimaliza kuzungumza hivyo. He, wewe Ibra umerogwa sio bure. Mtoto akiume unaogopa vitu vya kijinga hivyo? Badala ya mimi ndo ningefikiria huo upuuzi, eti wewe ndo unafikiria eti kulala chumba kimoja. Kwani kuna maajabu gani? Toka tuanze kulala chumba kimoja nini kimetokea? Haya bana, wewe fanya kama ulivyofikiria. Hadija alionekana kukasirika mawazo ya Ibra. Basi Ibra aliongea na mwenye nyumba na wakainunua ile nyumba, japo ilikuwa ni uswahilini na ni ya kawaida mno, na waliwatimua wapangaji wote wakabaki wao kama wao. Hapo kila mtu alianza kulala chumba cha kwake. Maisha yaliendelea kama kawaida. Akina Ibra kuna siku walikuwa wanatoka kuzunguka. Ilikuwa ni usiku sana, walipita njia ya dampo. Kama kawaida, walikuta magari matatu ya kifahari yamepaki maeneo hayo.
Akina Ibra walivyochunguza waligundua ni watu wale wale wanafanya biashara ile ile ambayo wao hawakujua ni biashara gani. Basi akina Ibra iliwabidi warudi home wakiwa hawana majibu sahihi. Ibra, hapa inabidi tufanye kitu. Wazo gani hilo? Maana siku hizi umekuwa sasa na mawazo konki hatari. Hapa Ibra, ili tufanye visasi kirahisi, inabidi tutumie akili na sio nguvu. Hapa tutafanikisha. Kwa hiyo unatakaje? Ninachokiwaza mimi ni kwamba hii pesa tulionayo sawa, inabidi tuende kozi ya muda mfupi tukasomee kompyuta. Baada ya hapo tununue vifaa maalum kwa ajili ya kutusaidia, vifaa kama kamera na kompyuta pamoja na simu kubwa zenye uwezo mkubwa. Hilo lilikuwa ni wazo la Hadija. Yaani siku hizi unawaza vitu konki kweli yani. Na atakaye kuja kukuoa wewe, nadhani utakuwa ni mshauri mzuri sana kwake. Ibra alitia utani baada ya kukubali ushauri wa Hadija. Hebu acha upuuzi bwana. Aliyekwambia mimi nitakuja kuolewa ni nani? Masiara naona amezidi sasa. Basi walicheka na kufurahia, walikubaliana wote kufanya hivyo. Msikilizaji, kitu ambacho unapaswa endelee kukumbuka ni kwamba siku zote hizo akiwa kitaa walikuwa wote wanavaa maijabu. Kwa hiyo hata akina Seki hawajui sura za moja kwa moja za akina Ibra. Basi akina Ibra katika peleleza peleleza yao waligundua hapo mjini kuna kampuni fulani inafanya kazi haramu ya kuchongesha ngozi bandia, na kampuni hiyo ilikuwa haipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kwa siri sana, na mara nyingi watu wahalifu ndio walikuwa wanaijua hiyo kampuni. Akina Ibra hawakusita kwenda kwenye kampuni hiyo, japo ilichukua muda mpaka wao kueleweka na kuruhusiwa kuingia. Kampuni hiyo ilikuwa na vitengo viwili. Kimoja ni kile unachofanyiwa surgery kabisa, yani unabadilisha sura permanently kabisa, na kitengo cha pili hiki kilikuwa kinahusika na kuuza sura bandia, yani unanunua sura bandia unaivaa, baada ya kazi kumalizika unaivua, yani kama ni kakinyago fulani hivi, na mtu akivaa huwezi hisi kitu chochote. Basi akina Ibra wao walikubaliana wanunue ile ya kuvaa na kuvua, ila bei iliyotajwa hapo ndo iliwaacha midomo wazi. Kinyago kimoja kiliuzwa milioni 10. Kwa kuwa kina Ibra walikuwa na shida navyo tena sana, iliwabidi wavinunue, na baada ya kununua walibakiwa na 100,000 tu katika pesa zao zote ambazo walikuwa nazo, na bado hapo malengo yao ya kwenda kozi na kununua vifaa yalikuwa hajakamilika. Sasa Ibra, hapa tunafanyaje? Pesa ndio ishakata hivyo, Hadija aliuliza baada ya wao kufika home. Sasa hapa inabidi tufanye mpango, tutafute pesa nyingine ili tukanunue vinyago vingine, kwa sababu inatakiwa tuwe na vinyago pea mbili, yani kimoja kwa ajili ya kazi maalum na kingine kwa ajili ya mtoko. Basi walikubaliana wafanye tukio lingine la kupata pesa, na wao walikuwa hawamfanyii tukio mtu baki, bali walikuwa wanadili na wabaya wao. Akina Ibra walipanga mpango mkakati wa namna ya kupata pesa, na awamu hii walikuwa wamezamiria kabisa kumfanyizia baba yake mdogo na Ibra, maana waliona wapumzike kidogo kwa Majei wasijeshtukiwe. Sasa ilikuwa ni siku ya Jumapili. Akina Ibra kwa mara ya kwanza walikuwa wanatembea kitaa, hawajavaa hijabu. Siku hiyo walikuwa wamevaa zile sura za bandia, ambapo kugundua kwamba sio sura zao halisi ilikuwa ni ngumu mno. Sasa katika tembea tembea yao waliona gari ya Majei. Tena gari hilo lilikuwa linatoka benki. Walijua ni gari lake kwa sababu magari ya Majei yote yalikuwa na chata ambayo ilifahamika mji mzima. Walipochungulia vizuri, waligundua ambaye yumo mle ndani ni John peke yake, na haikujulikana benki katoka kufanya nini. Hadija, hapa inabidi tufanye kitu, Ibra aliongea baada ya kuona gari la John linakuja kule waliko wao. Kwa kuwa Hadija naye akili zake zilikuwa spidi sana, alielewa mchezo mzima bila hata kuambiwa. Sasa wakati gari inakaribia, Hadija alizuga kama anataka kuvuka barabara, na wakati anafanya kitendo hicho alikuwa makini kweli kweli. John alifunga breki faster, na gari liliposimama Hadija akajigongesha makusudi kwenye gari la John na kudondoka chini. Hey, aisee, umeua, umeua wewe, umeua! Ibra alishika kichwa huku akiwa anapiga kelele. John kwa woga alijua kweli kagonga, alishuka kwenye gari faster na kwenda kuangalia pale Hadija alipolala. Ile ameinama tu, Kumgeuza geuza Hadija ni kama kafa au la. Ibra alichungulia kwenye gari na aliona kuna briefcase kwa kuwa mlango uliachwa wazi. Ibra aliingia mara moja na kuchukua briefcase, alienda upande wa pili wa gari akasimamisha taksi akasepa. Huku John alikuwa haelewi kitu, alikuwa anakuna kichwa. Mara akashika pua, mara mifuko. Yaani alichanganyikiwa tu, alijua tayari ameua kweli. Watu walikuwa washaanza kujaa pale kushuhudia. Ah, kijana, yaani umegonga mtu badala ya kumwamsha au kumpeleka hospitali, wewe unakuna kidevu tu. Hivi una akili kweli? Kuna mzee aliongea kwa ukali baada ya kuona John asomeke. Wakiwa na shangaa shangaa alitokea yule dereva taksi anayejuana na akina Ibra, japo yeye hajawahi kuona sura zao. We kijana, unampeleka wapi tena? Kuna mzee aliuliza baada ya kuona yule dereva taksi kaja kumchukua Hadija na kumuingiza kwenye taksi yake. Na mwaisha hospitali, maana naona nyewe mnamwangalia tu, mnataka mtoto watu afe au? Dereva taksi aliongea kama mtu mwenye haraka. Alipanda kwenye taksi na kupotea. Hapo watu walikuwa wamejazana, wengine wanamzonga John kwamba kagonga mtu halafu kamwachia mtu mwingine ndo ampeleke hospitali. Walimuona anaringa kwa kuwa mama yake ni tajiri, ila John kwake aliona ni nafuu. Duh, yule jamaa kanisaidia kweli, maana nilikuwa sielewi nifanyeje, maana biashara yangu niliyokuwa naenda kuifanya ingefeli. John alijiwazia hivyo. Aliondoa wale watu waliokuwa wanamzongazonga kwenye gari lake, alipanda na kuondoka. He, we dereva, umenisaidia sana ujue, maana nilikuwa sielewi pale nachomoka vipi. Kwani ulijuaje ni mimi wakati hujawahi niona? Hadija alimuuliza dereva taksi wakiwa hapo kwenye taksi. Hapo ni baada ya Hadija kuamka kutoka kwenye kuzimia uongo. Ah, mimi nikiwa kijiweni alinipigia Ibra simu na kunipa mchongo mzima, ndio maana nikaibuka pale. Si unajua nyie damu yangu kwa saizi. Dereva taksi alijishobokesha kwa mtoto wa kike, maana alijua huko anaenda kupewa mitonyo tena. Da, kumbe ndo maana namkubali sana Ibra, maana anavyonijali da. Hadija alifurahi kusikia Ibra ndo alimtuma huyu jamaa. Ibra naye huku moja kwa moja na ile briefcase alienda nayo magetoni, akaitia uvunguni mwa kitanda kwanza bila hata kuangalia nini kimo ndani, maana wenyewe walikuwa wanafanya vile ili tu kuwakomoa kina John, hawakujali nini kimo ndani. Basi Hadija naye alishushwa na dereva taksi maeneo ya mitaa ya wanapokaa, na dereva aliambiwa pesa atapewa baadaye, naye alikubali. Hadija alitimba wanapokaa, alikuta Ibra akatulia kwenye kiti. He, Ibra vipi? Yaliyomo yamo ama? Hadija alifikia tu na kuanza kuuliza maswali bila hata ya kukaa. Ah, mimi mwenyewe sijui bana. Begi lenyewe zito, sijui hata ina nini. Kwanza hata sijaangalia. Alafu pia na wewe uwe na adabu bwana. Sometimes mimi unaniongelea kichwani maana yake nini sasa? Si ukae. Hujui mimi ni kaka yako ama? Ah, bwana, hebu toa hilo begi tuangalie kuna nini ndani yake. Ubradha huo inahusu. Basi walitoa ile briefcase na kuifungua. Mama we! Wote walishika vichwa, hawakuamini ni pesa wanaiona ama ni movie wanaangalia. Ha ha. We Ibra, hizi zote ni pesa au? Hadija aliachama mdomo huku akiwa haamini. Sio pesa, ni fedha, Ibra alijibu, alafu wote akacheka. Msikilizaji, sikia tu kuhusu pesa, unaweza jikuta unafanya kitu hujawahi fanya tokea uzaliwe. Akina Ibra kwa furaha iliyowazidi walijikuta wanakumbatiana. Tena walianza kutiana mabusu bila hata wao kujijua. Walikuja kujishtukia baada ya kuona Hadija mapigo ya moyo yanaenda mbio, naye Ibra suruali yake ilikuwa imetuna. Hapo waliachiana, kila mtu alikuwa hamtazami mwenzake tena. Ibra, ndio nini sasa unafanya hivyo? Eh? Umeanza ujinga eh? Hadija alivunja ukimya kwa kumtupia lawama Ibra na aliongea kiaibu. Bwana, sio mimi, ni pesa. Kwa hiyo inapaswa uzilaumu pesa. Ibra naye alijibu akiwa akaangalia pembeni. Wote walicheka na kurudi kwenye hali ya kawaida. Walifunga kabisa mlango alafu wakazimwaga pesa zote chini na kuanza kuzihesabu. Walimaliza kuhesabu, walikuta zipo takriban shilingi milioni 300. Hapo hawakuamini macho yao. Kila mtu alikuwa anashangilia kivyake. Ibra, kitu cha kwanza tuhame Uswahilini, Hadija aliongea huku akiwa anamshikashika Ibra. Umeanza eh? Umeanza eh? Sasa kuhama na kunishikashika huko vinahusiana vipi? Basi Walimaliza mipango yao yote na kutulia kuanza kupiga stori za kawaida, na ile mipango yao ya kutaka kwenda kumfanyizia baba yake mdogo na Ibra ili wapate pesa walisitisha kwanza. Baada ya wiki mbili, akina Ibra walinunua nyumba nzuri, na hiyo nyumba ilikuwa nje kidogo ya mji, na walifanya hivyo kwa usalama wao, na walinunua sura bandia nyingine kama pea 4 kwa ajili ya kazi. Akina Ibra walianza kusomea kozi ya kompyuta ya miezi 3, na walitafuta mwalimu wa kuwafundisha binafsi, na walikuwa wamepanga kila sura ina mishe yake maalum. Yaani kuna sura ya bandia walikuwa wanaitumia kwenye madili yao ya kupambana na maadui zao, nyingine walikuwa wanaitumia kama sura ya mitoko, yani misere ya hapa na pale, nyingine walikuwa wakiitumia wakiwa wanakutana na watu maalum, na nyingine kwenye mambo ya ziada kama kusoma na kadhalika. Sasa siku moja ilikuwa ni usiku, wakiwa wanaangalia taarifa habari, waliona taarifa inatangazwa kwamba kuna kijana mmoja ambaye ni yatima na anaishi mitaani, amekamatwa akituhumiwa kwa kosa la kumsaidia mtu fulani kudukua taarifa za jeshi la polisi. Akina Ibra alishangaa sana kusikia taarifa hizo. Hadija, huyu kijana inabidi tumtafute. Kuna kitu anaweza kutusaidia ujue. Ibra aliwaza vitu vingi kwa mpigo. Ni kweli, kama vipi tumtafute kesho huko rumande alikopelekwa. Hadija naye aliunga mkono. Walikubaliana kesho waende rumande kumuona huyo jamaa. Kweli kesho yake asubuhi na mapema walienda rumande kwenda kumuona yule kijana. Baada ya kufika walizuiliwa kwamba huyo mtuhumiwa haruhusiwi kuonana na mtu yote. Kwa kuwa pesa walikuwa nayo, basi walihonga pale na kuruhusiwa kumuona. Bro, unaitwa nani? Ibra alimuuliza yule jamaa baada ya kuitiwa, na alionekana ni mtu ambaye maisha yake ni magumu. Naitwa Saidi, alijibu huku akiwa haelewi ni kina nani wamekuja kumuona wakati yeye hana ndugu hata mmoja. Kwani imekuwaje mpaka upo hapa? Uelezea ukweli tu, tunataka tukusaidie. Mimi sielewi kwa nini wameamua kunifanyia hivi. Yaani tulikubaliana na afisa mmoja wa jeshi baada ya kujua mimi nina ujuzi wa kompyuta. Aliniambia nilisaidie jeshi kudukua taarifa za kampuni fulani, afu atanipa kiasi cha shilingi 500,000. Kweli nilikubali na nilifanikisha kufanya hivyo. Nilipowadai pesa yangu alisema eti mimi sifai kuishi na jamii, naweza kufanya uhalifu wa kimtandao, ndo akanisingizia hii kesi. Bwana Saidi alimaliza kuelezea, na alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 21. Alitofautiana Ibra miaka miwili, maana Ibra alikuwa kwa muda huo amefikisha miaka 19. Akina Ibra baada ya kupewa ile story walimpanga Saidi mchongo mzima jinsi ya kufanya ili wamsaidie, na kuna vitu walimkabidhi na walipangilia kila kitu, alafu wao wakaondoka. Zilipita siku mbili, ilikuwa ni asubuhi na mapema kule rumande. Maafande wa zamu walipofungua tu mlango walikuta Saidi kalala chini, mapovu yalikuwa yamemtoka mdomoni. Walipompima mapigo ya moyo yalikuwa yameganda na pumzi zake zilikuwa zimekata. Hapo maafande waligundua bwana Saidi kafariki. Ilibidi watoe ripoti kwa wakubwa zao na maelezo. Daktari alikuja pale hospitali alithibitisha kwamba kweli bwana Saidi kafariki. Amri ilitolewa kwamba kama ndugu zake wapo basi wapewe mwili wakazike, ila kama hawapo inabidi serikali ikazike tu. Akina Ibra walikuwa hawachezi mbali. Walijitokeza kama ndugu zake na Saidi, walimchukua na kwenda naye moja kwa moja mpaka wanakoishi. Ibra, una uhakika na vile vidonge tulivyompa? Mbona ulisema baada ya siku 3 anazinduka, hadi saizi naona kimya tu, anaweza kufa ujue. Hadija alikuwa na wasiwasi. Kumbe bwana Saidi alikuwa amepewa vidonge ambavyo ukinywa vinaenda kusimamisha mapigo ya moyo kwa muda, na muda huo ukipitiliza unaweza ukafa jumla. Hadija, mimi mwenyewe hata sielewi. Mwenyewe hapa nipewa maelekezo, na hayo maelekezo yanipatia daktari kwamba ni baada ya siku 3. Ibra naye alikuwa na wasiwasi. Wakiwa wanaendelea kulaumiana, walisikia mtu anakohoa chumbani. Walikimbia kwenda kuangalia, alikuwa ni Saidi kazinduka na alikuwa na hema kwa taabu mno. Akina Ibra walimfanyia huduma ya kwanza kama walivyopewa maelekezo na dokta. Baada ya kama masaa 6, Saidi alianza kurudi kwenye hali yake. Ulipita mwezi mmoja Saidi akiwa anaishi pale na akina Ibra. Tena alikuwa anafurahia maisha. Na siku zote bado Saidi alikuwa hajajua kwa nini akina Ibra wamemsaidia. Msikilizaji, hapa ndo utamu wa hii simulizi unaanzia, na ulipaji wa visasi ndo unaenda kunoga zaidi. Nini kitaendelea baada ya timu ya kina Ibra kuongezeka mtu ambaye kwao alikuwa ni wa muhimu mno? Kwa sasa hivi kuna Ibra, Hadija na huyo dogo ambaye ni kama mwana IT vile. Na vipi kuhusu Justin? Ilikuwaje? Maana mpaka sasa hivi hali bado ni kimya. Tukutane katika sehemu ya 8 tuende kufahamu mazuri zaidi katika simulizi hii ya Zaidi ya Maumivu. Mpaka hapo sina la ziada. Niliyekusimulia simulizi hii ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.